Kuanzia chaguzi za serikali za mitaa mpaka uchaguzi mkuu. Kiongozi wa taifa la India Mahatma Gandhi aliwahi kusema kuwa badiliko unalotaka kuliona. Yawezekana unatamani kuona mapinduzi, unatamani kuona barabara za lami kila kona ndani ya Chunya, unatamani kuona maji mengi kama Mbeya mjini au sehemu zenye maji mengi, unatamani kuona hospitali ambayo ina wauguzi na vifaa tiba na watu wakaenda kutibiwa bure. Lakini hayo yote hayawezekani kama bado utaendelea kuing'ang'ania CCM, hautachukua maamuzi. Kuchukua maamuzi yoyote magumu kunahitaji ujitoe, ujitoe moyoni. Usiseme mimi sifanyi siasa kwa sababu naogopa watafunga grosari yangu, mimi naogopa siasa watafunga mgahawa wangu, mimi naogopa siasa sheria yangu wataizuia. Huo ni umaskini wa fikra. Tunataka tuanze kukomboka kutoka hapo, tuondoke kwenye utumwa ambao CCM wametuwekea kwa miaka 60 ya uhuru. CCM wanatufanya kuwa watumwa kwa sababu ndio maana wanaogopa kutoa katiba mpya ambayo itanyang'anya mkate wao, itanyang'anya mamlaka yao, itawafanya waishi kwa nidhamu. Chadema tunataka katiba mpya ambayo itatoa dira kwa taifa, itatusaidia kutuongoza vizazi na vizazi. Lakini CCM kwa sababu sio watu wanaofikiri, kwa sababu ni chama cha watu wachache, wanaendelea kung'ang'ania hii katiba maana inawanufaisha wao. Na kwa bahati mbaya sana, kuna vijana wenzetu wengine kwa sababu ya kusaka vyeo, wengine kwa sababu akili zao zimehamia tumboni, wanadiriki kushirikiana na hao wezi wa CCM kutufanya Watanzania tuendelee kuwa watumwa, kutufanya Watanzania tuendelee kuenyeka. Sisi kama Chadema tunaangalia leo yetu, tunakiangalia kizazi cha leo, kizazi cha kesho na cha kesho kutwa. Kwa hiyo tunahitaji tuungane ili tuweze kuleta ukombozi. Ndugu zangu, unayejiita mwana CCM huko unachelewa brother. Unayejiita mwana CCM huko mama unachelewa. CCM hii ni CCM ya koo nne. CCM hii ni ya ukoo wa Kinana, ukoo wa January, ukoo wa Makamba, ukoo wa Mwinyi na ukoo wa Kikwete. Hao ndio wenye CCM. Watapanga rais atoke wapi? Lakini wewe kujifanya unaimba yena yena, unajichelewesha, unaendelea kutunyong'onyeza nguvu wenzio. Alisema juzi naibu waziri mkuu Doto Biteko kwamba moja ya vitu ambavyo Afrika tunafanya ni kuumizana sisi. Yaani mwenzio leo amepata, baadaye kumsapoti unamnyong'onyeza ili akose. Huo ni uchawi mkubwa. Uchawi mkubwa ni kwa kijana mama ntilie kuwanyong'onyeza Chadema wakati nyie ndio sauti yenu. Uchawi mkubwa ni matajiri kutoichangia Chadema kwa sababu Chadema imefanyika kuwa sauti yenu muda wote mnavyokandamizwa na kodi za serikali. Ninaombeni tuungane, tusukume hili gurudumu, tuhakikishe unapokuja uchaguzi Chunya mjini tukawe mfano, tusambaratishe wenye viti. Babangu Joshua amesema atatafuta kazi ya kufanya, hana shida yeye, pesa ipo, ameaga mwenyekiti. Naombeni tuangalie namna ya kutengeneza mwenyekiti wa Chadema kuanzia kijiji mpaka vitongoji. Tutasimamisha Shinjiriri, tutasimamisha kote Itewe pamoja na Chokaa, tuwe full suit. Unavyokuja swala la udiwani, Chokaa Chadema, Itewe Chadema, tuhakikishe Chunya inakwenda kuwa salama, maana 25 watake wasitake, Mary Prisca hatoshi, Masache ndo hatoshi, kilaza mkubwa. Chunya inahitaji mbunge wa kutokana na Chadema. Asante sana. Chama cha Mapinduzi na wakoloni, binafsi naona hakuna utofauti. Wakati wakoloni wanakuja kutawala Afrika, kuna mkoloni mmoja mzungu maarufu sana aliandika message, aliandika hotuba, anaitwa Willie Lynch. Willie Lynch mwaka 1712 aliandika hotuba yenye kichwa kinachosema Making a Slave, wafanye kuwa watumwa. Akaandika mambo mengi sana Willie Lynch, mambo ambayo wazungu au wakoloni waliyatumia Fikra. Na hii ndio mbinu ambayo walikuwa wanaitumia wakoloni wanapoongoza. Ikionekana kuna bwana mkubwa yoyote analeta mdomo kwenye serikali ya kikoloni, walichokuwa wanakifanya, wanamchukua, wanamchapa viboko mbele ya mke wake. Si unajua mtu mzima mwanaume akipigwa mbele ya mke wake na watoto, ubaba wake unaisha, si ndio? Thamani ya ubaba inapotea. Ndivyo ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi inawafanya Watanzania kuwa waoga, iwanyanyase, iwateke, iwapige risasi kama Lissu ili watu warudi nyuma. CCM wamekuwa ni wakoloni, wanaua na kuteka, na ndio maana mimi nawaita ni genge la wahuni. Nani asiyejua serikali ya Chama cha Mapinduzi mpaka leo haijamtaja nani alimpiga Tundu Lissu risasi? Nani ajui mpaka leo serikali ya CCM haisemi nani alimteka Mo Dewji? Hii sio serikali ambayo inawalinda raia wake. Hii ni serikali ambayo bado ni ya kikoloni, inaishi kwa kutishia. Wanatufanya kuwa watumwa wao ili waendelee kututawala miaka na miaka. Sasa ndugu zangu, niwaambie watu wa Chunya, moja ya dhambi kubwa ambayo inatutesa ni uoga. Na kama wewe unasali kama Mzee Kabuje na uko Chadema kwa sababu unaogopa, hauna mbingu utakayoingia, maana waoga wote hawataiona mbingu. Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema, bali waoga na wasioamini na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu wote ni katika nini? Ziwa liwakalo moto. Dhambi ya uoga Biblia inaifananisha na dhambi ya uzinzi. Dhambi ya uoga Biblia inaifananisha na dhambi ya wizi na uchawi. Unakubali kuwa muoga? Unakubali kuwa muoga? Kama wote tukiwa waoga kwenye taifa hili, nani atasimama kumsemea mwenzie? Mungu ametupa zawadi. Kuna viongozi ambao wanasimama na sisi wanapitia magumu. Hivi mnafikiri Lissu angeitwa kwenye utawala wa Magufuli kama alivyokataa Msigwa? Msigwa angeenda pale, angekuwa waziri na angepewa gari ya kutembelea. Lissu naye angekuwa tajiri wa kutupwa. Lakini wamekataa kuuza na kutweza utu wao kwa sababu wao si waoga. Wao wamefanyika kuwa baraka katika nchi. Sisi vijana wa Chunya, kwa nini tunashindwa kufanyika kuwa baraka ya Chunya ili tulete mabadiliko ya kweli? Ndugu zangu, ninasema haya nikiwa nina uchungu moyoni kama vijana. Chunya mnatuchelewesha sana. Chunya mjini tumekuwa waoga. Matajiri wa Chunya wanafikiri watakuwa salama kila siku kwa kuendelea kuwapa fedha CCM. Nataka niwaambie, wapo matajiri waliwapa fedha CCM, lakini ilipofika muda wa kutekwa walitekwa. CCM hawana aibu. Tunahitaji tuunganishe nguvu zetu, mama ntilie, masikini kwa matajiri, ili kuiondoa CCM madarakani. CCM hatutaiondoa Chadema peke yetu, CCM tutaiondoa Tanzania wote, kama ambavyo wanafanya Kenya na sehemu zingine. Hakuwezi kuwa na mzaha kwa kuiondoa CCM. Hatuwezi kucheka cheka, maana madaraka matamu. Lazima tuungane vijana, wazee, wanawake na watoto ili kuondoa CCM, maana ndiyo chanzo cha matatizo nchi hii. Nani ajue habari za ufisadi? Nani ajue habari za wizi wa kura unavyotutafuna? CCM hakuna mahali ambako wanakubalika, lakini wametufanya watumwa. Ndio maana fedha unatafuta mwenyewe, unahangaika mwenyewe na biashara zako, na bado unawachangia na wanalazimisha. Hawa watu lazima kila mmoja ajiulize akilini mwake, tunafanyaje kuiondoa CCM madarakani? Lazima tuondoe ubinafsi tulionao, kuona siasa ni jukumu la watu wachache, na badala yake kila mmoja aone siasa ni jukumu la kila Mtanzania kushiriki. Hakuna atakayeishi milele. Leo unatembea barabarani na pikipiki, Unatembea na gari unapata ajali. Nani kwenye familia au ukoo wake ndugu wake hajawahi kufa kwa ajali? Nani? Nani anafikiri atakuwa salama baada ya risali moja au dakika 10 zijazo? Nani anafikiri kuwa salama? Una haki ya kuishi milele mpaka uwe mwoga? Watu wa Chunya lazima tuanze kuamka. Chunya sio kisiwa. Hatuwezi kila siku tukawa tunawachelewesha watu wa Mbeya mjini. Hatuwezi tukawa tunawachelewesha watu wa Mwanza na Arusha. Watu wanahitaji kufanya mabadiliko. Sisi Chunya tunasema ni ngome ya CCM. Haiwezekani. Chunya tunahitaji mbunge wa Chadema. Chunya tunahitaji madiwani wa Chadema ili kuisogeza Chunya mbele ipate mabadiliko ya kweli. Ukiwa mbunge wa CCM huwezi kuwa sauti ya wananchi, ndugu zangu. Leo tunaye Masache, ni ndugu yangu nampenda. Ukiachia mbali na ukilaza wake, kwa sababu lazima tuseme ukweli. Kuna wabunge wa CCM angalau wanajitahidi kake na msukuma kujipambanua, lakini wa kwetu si kilaza, si ndio? Sisi pale kwetu wametuletea maji hewa, yaani ukifungua kwenye bomba maji utoi na wanaweka tenki. Lakini nasikia akija kwenye mikutano anadanganya kwamba huko vijijini ameweka maji, ni waongo. Sasa iko hivi, nataka wote ndugu zangu tujifikirishe. Hivi unafikiri serikali na chama kilichomweka Masache kitamwajibisha Masache? Kinamwajibishaje Masache kama hawezi kuwasemea wananchi, wakati chenyewe ajenda yake ni uwizi na ufisadi? Hakiwezi. Leo hii mbunge wa CCM tulienea hapo Lupa au Chunya, tujiulize tu amefanya nini? Mnafikiri anaweza kumbananisha rais kwenye kona? Mnafikiri anaweza kukataa mkataba huu ni wa uongo akapishana chama chake? Hawezekani, kwa sababu amefungwa bandage mdomoni. Kwa hiyo kuendelea kuing'ang'ania CCM na Chama cha Mapinduzi tunajichelewesha wenyewe. Lazima wanachunya tuchukue hatua, tuhakikishe tunaiondoa CCM madarakani. Tutaiondoaje CCM madarakani? Tutaiondoa CCM madarakani iwe jua iwe mvua, hata kwa katiba yao hii mbovu, lazima tuhakikishe CCM inaondoka madarakani. Baraka tulizopewa Chunya ni aibu. Leo Chunya tunalingana eti na Busokelo ambao wanalima ndizi. Ni aibu sana. Watu wa Chunya ni dhaifu kwa sababu hatuna watu wenye akili kubwa. Tulibahatika tulipata Mzee Njalu, lakini baada hapo ni Kilaza Mwambalaswa, Kilaza Masache. Wapi Chunya inakwenda? Natoa rai tuache wote tafakari tunapomaliza huu mkutano. Tuna vijana wengi wasomi, tuna vijana wazalendo ambao wanahitaji tu kupewa nafasi, wanahitaji kuaminiwa ili kusudi waende mbele kuitetea Chunya na kuisemea Chunya. Kazi ya mbunge sio kukubali kila kitu ambacho serikali inasema. Kazi ya mbunge ni kusimama upande wa wananchi, na ndivyo ambavyo wamekuwa wakifanya wabunge wetu wa Chadema kwa miaka yote. Hata haya maendeleo tunayoyaona ni kwa sababu ya wabunge wetu wa Chadema. Leo wamepeleka bunge la chama kimoja, mnaona namna ambavyo mambo yamekuwa ni ya kukanyagana. Ni aibu tupu kuliona bunge. Kwa hiyo nataka nitoe rai kwa vijana wenzangu, sisi ndio tuna nguvu ya kufanya haya mabadiliko. Nimesema lazima tuunganishe nguvu. Nguvu hii ambayo tutaiunganisha ndiyo ambayo